Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh, oh, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia. Sawa, tuzae na watoto. Sawa, nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser.
Tuunge namba, tuunge. Neema yake Bwana Yesu. Tunaenda mstari miwili, mstari miwili.
Ni upendo wake Bwana Yesu. Hiyo Neema, hiyo neema, hiyo neema yake Bwana Yesu.
Hapo hapo.
Upendo wake Bwana Yesu. Ni upendo, ni upendo, ni upendo wake Bwana Yesu. Ni upendo Ni upendo, ni upendo wake Bwana Yesu.
wake Bwana.
Ni upendo, ni upendo,
ni upendo wake Bwana Yesu. Ni upendo, ni upendo, ni upendo wake Bwana Yesu.
Upendo, ni upendo, ni upendo wake Bwana Yesu.
Utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi, utawale tu. Utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi, utawale tu.
Utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi, utawale. Utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi, utawale.
Utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi, utawale tu. Utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi, utawale tu.
Nakuomba Yesu wangu, tawala dunia yangu, tawala somo yangu, utawale. Nakuomba Yesu wangu, tawala dunia yangu, tawala somo yangu, utawale.
Utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi, utawale tu. Utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi, utawale tu.
Nakuomba Yesu wangu, tawala dunia yangu, tawala somo yangu,
Ndio kazi yake hiyo. We nenda kakae kule. Mungu ni hurumie. Sogea hivi, sogea hivi, sogea hivi. Fungu la 4, yuko moja mbinguni. Naomba mgeukie washarika. Saizi usifuate tu nani. Haya. Mbele yenu wamesimama Wakristo wenzenu ambao walimwasi Mungu kwa kuvunja amri zake. Wametambua makosa yao na kujuta na kutaka kupokelewa tena katika kundi la Mungu. Tusikie wanavyokiri wenyewe nia yao hii. Naomba mgeukie madhabahu. Wapendwa mnaotaka kupokelewa katika kundi la Bwana, ninawauliza ili mkiri wenyewe kila mmoja kwa mdomo wake nia yenu hii mbele ya washarika wenzenu na mbele ya Mungu Mtakatifu. Je, mmetambua makosa yenu na kwamba kwa makosa hayo mlimuhuzunisha Roho Mtakatifu na kanisa la Mungu? Kama ndivyo, mjibu ndiyo, tumetambua hivyo. Mnaamini kuwa msamaha wa dhambi zenu unapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Kama ndivyo, mjibu ndiyo, tunaamini hivyo. Mnaahidi kufuatana na Yesu kwa upya wa maisha yenu na kuwasamehe waliowakosea kama nanyi mnavyosamehewa na Mungu mwenyewe? Kama ndivyo, mjibu ndivyo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu akasema, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Nami kwa agizo na mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo, nawatangazia kuwa dhambi zenu zote zimesamehewa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa kuwa mmekwisha kuungama dhambi zenu kwa midomo yenu wenyewe, nanyi mmeshatangaziwa msamaha wa dhambi. Wakristo wenzenu wameshuhudia kurudi kwenu katika ujamaa, katika umoja wa ujamaa wa Kikristo. Mungu wa amani awajalieni kudumu katika ahadi yenu siku zote, na Roho Mtakatifu aingie moyoni mwenu apate kuwatakasa ili mpate kuzaa matunda mema, na jina lake litukuzwe sasa na hata milele. Mungu wa milele, tunakushukuru kwa kuwapokea tena wenzetu hawa katika umoja wetu wa Kikristo, nasi pia tunawapokea tupate kukutumikia pamoja hapa duniani. Mungu tusaidie sote tudumu katika imani iliyo hai. Amen. Piga magoti. Tuombe. Mungu wa milele, Baba mwenye huruma, tunakushukuru kwamba umetupa tena Wakristo wenzetu hawa kuungana nasi katika kundi lako. Uhimidiwe na kulitakasa, kwa kulitakasa na kulitunza na kulikuza kanisa lako takatifu. Tunakusihi uwalinde na kuwabariki katika maisha yao hawa ndugu zetu waliorudi kundini, waweze kusimama imara katika imani na kufikia mwisho mwema wa kuishi nawe milele. Utusikie Baba, kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Neno lako ili tuweze kutubu na dhambi zetu na kukuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu wa pekee, ili tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Tufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu, kuona, kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi zetu. Kiti chako cha rehema na kitazama, na goti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Neema ya Mungu yatu wote kuishi maisha ya toba, nasi tumepewa ahadi hii. Dhambi kuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa Roma yake nasi huruma yake. Basi tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukiri imani ya Kikristo, imani ile ya mitume, tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu kafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Pepo wa wivu wameharibu Sababu ya wivu, wivu. Okoa Bwana, okoa Yesu, okoa Bwana, okoa Yesu. Shetani, shetani ashindwe kwa jina lako. Shetani, shetani ashindwe kwa jina lako.
Kwa nini sasa umekuwa kikwazo cha watu wengi? Kwa nini sasa umekuwa chanzo cha dhambi hiyo? Kwa nini sasa umekuwa kikwazo cha watu wengi? Kwa nini sasa umekuwa chanzo cha dhambi hiyo? Acha baba, dhambi ni mbaya. Acha mama, dhambi ni mbaya. Kwa nini sasa umekuwa kikwazo cha watu wengi? Kwa nini sasa umekuwa chanzo cha dhambi hiyo? Kwa nini sasa umekuwa kikwazo cha watu wengi? Kwa nini sasa umekuwa chanzo cha dhambi hiyo? Acha baba, dhambi ni mbaya. Acha mama, dhambi ni mbaya.
Niombe wote kwa umoja wetu tusimame tupungiane tu mikono. Ni amani nyumbani mwa Bwana.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa mpaka kufa.
Nakuja kwako wewe Bi Marieta Kenneth Sawala. Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Ninaomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa, nikianza na wewe Simon. Mgeukiane mnapokiri, mtazamane. Ehe.
Mimi Simon Agrey Lupumbwe nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Marieta Kenneth Sawala kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Geukaneni hivyo hivyo. Haya.
Mimi Marieta Kenneth Sawala nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Simon Agrey Lupumbwe kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Haya, kama kuna mwingine mataji hapo. Haya, basi tusiwe kwa.
Mimi utawale tu, utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi utawale tu.
Nakuomba Yesu wangu, tawala dunia yangu, tawala somo yangu, utawale. Nakuomba Yesu wangu, tawala dunia yangu, tawala somo yangu, utawale.
Utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi utawale tu. Utawale, utawale Baba, maisha yangu mimi utawale tu.
Tuinue mikono tuseme ni Bwana. Tuinue mikono wote tuseme ni Bwana. Tuinue mikono tuseme ni Bwana. Tuinue mikono wote tuseme ni Bwana.
Tuinue mikono yetu tuseme ni Bwana. Tuinue mikono yetu tuseme ni Bwana. Tuinue mikono juu tuseme ni Bwana.
Tuinue mikono yetu tuseme ni Bwana. Tuinue mikono yetu tuseme ni Bwana. Tuinue mikono tuseme ni Bwana. Tuinue mikono yetu tuseme ni Bwana.
Kwake Yesu, haleluya. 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 Kwake Yesu, haleluya.
Ona yapendeza kuwaona wapendanao. Jina la Yesu na lisifiwe kwa makuu aliyowatendea. Inavyoshangaza wanavyoanza kufanana, mawazo yanatabasamu, Mungu apate tukuzwa. Ona yapendeza kuwaona wapendanao. Jina la Yesu na lisifiwe kwa makuu aliyowatendea. Inavyoshangaza wanavyoanza kufanana, mawazo yanatabasamu, Mungu apate tukuzwa. Ikumbukeni siku ya leo, nadhiri mwaweka mbele za Mungu, nyumbani gari msiba mawe, aibu italingana na wengi waalikwa. Ikumbukeni siku ya leo, nadhiri mwaweka mbele za Mungu, nyumbani gari msiba mawe, aibu italingana na wengi waalikwa. Mke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa kutumia mikono yake, asipotunza siri za nyumbani, ilo mlijue, jitahidini kulinda.
Bwana asifiwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutuwezesha kufika siku hii ya leo. Tunamshukuru sana. Namba mbili, tunamshukuru mchungaji kwa kuweza kutufanikishia hili jambo. Tunamshukuru sana. Namba tatu, Tunawashukuru washirika wote kwa ushirikiano wenu mzuri ulioweza kujumuika pamoja nasi. Tunawashukuru sana. Namba 4, mwisho tunasema karibuni nyote pale nyumbani tukaendelee na sherehe zetu kusherehekea pale. Karibu sana.
Haya, mpe mwenzako kama umemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Nami sipo mbali na mwenzangu kama alivyosema. Cha kuongezea tu namshukuru na mwinjilisti, maana yake tumemsumbua sana kupitia hili jambo. Mwisho nasema karibuni wote pale nyumbani, tunashukuru kwa ushirikiano wenu, asante.
Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ameweza kututia nguvu, tumesafiri salama mpaka tumefanikisha kufika mahali hapo, na hivyo ndipo tunafika mwisho wa shughuli yetu. Nasema Mungu wetu asante sana. Pia napenda kuwashukuru ndugu zangu, wageni wangu ambao tumesafiri wote kutoka Songea Mbinga. Nasema asante sana. Pia niwashukuru wenyeji wetu kwa kutupokea vizuri. Nasema asante sana. Karibuni Mbinga.
Tena mwenzako.
Kristo. Awali yote tunashukuru tumetembea salama kufika.
Amen, amen. Asante sana. Nadhani wameshatoa salamu zao, basi tuzipokee katika Utatu Mtakatifu. Maganja matatu na vigei 1 2 3. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yote uyatekeleze Yesu. Uniongoze popote.
Amani ya Bwana wetu Yesu.
Kapu. Wewe angalia nyuma. Nafurahi kidogo, usinune. Wewe Colette, na.
Yo.